Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin bashira wa nadhira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kwanza nitoe shukurani za dhati kwa viongozi wa TISTA kwanza kuweza kututembelea katika mikoa yetu. Ratiba walioiweka na kushambulia kanda zote ni dalili tosha kwamba tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akiwaandaa maswahaba zake kwenda kueneza dini ya Allah sehemu mbalimbali duniani. Lakini faraja nyingine ambayo ninaiona kwa kipindi kirefu katika mihangaiko ya kufanya kazi hii ya dini, hatukuwahi kuwa na muunganiko wa taasisi mbalimbali isipokuwa kwenye hili la taaluma ya elimu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie litanuke mpaka kwenye maeneo mengine pia, ili zile changamoto ambazo tunakumbana nazo za kitaasisi zisiwepo, kwa sababu tunashughulika na jengo moja la Uislamu na hilo ndilo linapaswa kushughulikiwa. Badala yake kinyume chake isiwe hizi taasisi ikawa hii ni bora kuliko ile. Ubora upo tu muda wa kwamba juhudi ya taasisi hiyo, lakini lengo liwe ni moja. Kwenye hili mimi nasema hapa tunaweza tukafanikiwa, lakini pia tukubali kukabiliana na changamoto zinazoweza kujitokeza kutokana na hili. Tukifanikiwa kwenye hili, naamini hatua nyingine itakuja. Tuwe Uislamu kama umma. Tumeitwa kuntum khaira umma ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hii ndio nembo yetu Waislamu. Kwa hivyo jingine ambalo napenda nilizungumze ni kwamba yaliyozungumza ni mambo muhimu sana, na tusichukulie kwa wepesi sana kwamba yamezungumzwa mambo ambayo tunayajua na tunayaamini, lakini tuamini kuwa tunachokizungumza kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa kwa duniani, Waislamu tuko robo. Maana yake Uislamu ulikwisha kuwa ni super power huko nyuma. Anguko la Uislamu lilikuja kwa misingi ipi? Kwa taratibu zipi? Wapi tulibweteka mpaka tukarudi nyuma kiasi hiki? Leo tumeanza na zero. Kwa hivyo nusura kubwa sana inakuja kupitia kwanza hizi elimu, kuwaelimisha jamii. Mapinduzi yote duniani yanaletwa na wanafunzi, wataalamu ambao wamesoma. Na ndio maana wengi hata wanasiasa huwa wanatupa jicho kwanza kwa wanafunzi. Lakini wanafunzi wazazi wao ni walimu. Maeneo haya wanayaangalia sana, na kwa bahati nzuri TISTA inashughulika na hili. Ikiwa tutakuwa na usimamizi mzuri na tukawa na uratibu ambao uko transparent, tunaweza tukapiga hatua, kwa sababu kazi kubwa ipo. Ni jambo ambalo linahitajika lifanyike kwa weledi sana. Na kinachonifariji zaidi katika muunganiko huu kwenye hili, tuna taasisi ambazo zina sauti. Leo hii kuna baadhi ya maeneo taasisi fulani ikienda wanaambiwa hawatambuliki, lakini ndani tunao BAKWATA ambao wanatambulika. Kwenye hili nadhani tukishirikiana kwa pamoja na tukatumia nguvu hii iliyopo, ikaonekana na ndani humo kuna taasisi na ya BAKWATA pia, matokeo yanaweza kuja kuwa ni mazuri sana. Lakini jingine nilipenda nilichangie, bahati nzuri mtaalamu wa TEHAMA kaliingilia na kalizungumza kwa ufasaha sana, ni hili suala la uchumi. Kumetajwa takwimu hapa za wadau wanatakiwa kuchangia milioni 10,000 kwa kila mwezi, alafu wadau wengine milioni 10 kwa mwaka. Sasa jambo hili kama litakuwa na uratibu mzuri, tukiangalia takwimu ya sisi Waislamu, nikiwa na maana ya kwamba muunganiko huu kama utakuwa utafanya kazi vilivyo, Kwa muunganiko huu kwenye suala la elimu litakuwa hakuna mgogoro wowote, kwa sababu matamko yatatoka kutoka taasisi mbalimbali kuelekeza kwenye TISTA, jambo ambalo kiwango chochote kitakachotajwa kwa kila Muislamu kuchangia, uadilifu ukiwepo na uwazi, jambo hili linaweza likafanikiwa kwa kiwango kizuri kabisa. Kwa maana hii mimi binafsi nimefarijika na kuonesha kwamba hii jambo limekuwa likifanyika kama alivyozungumza mkurugenzi wa mafunzo. Tumekuwa naye kwa kipindi kirefu katika uwanja huu na changamoto tumeziona, wapi tunakwama, wapi tunakwama. Kwa maana baadhi ya vikwazo tulivyokuwa navyo zamani sasa hivi vitakuwa havipo, vitaondoka kutokana na uzito wa jambo limechukuliwa na umma wote, sio kwamba ni taasisi fulani, kwa sababu tulifika mahala elimu pia inatakiwa itolewe kwa viongozi wetu. Taasisi sio madhehebu, taasisi ni nyenzo za kufanyia kazi. Taasisi ni nyenzo ya kufanyia kazi, kuupeleka mbele Uislamu, liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Hiyo ndio kwa maana hii, kusiwepo na ule uadui kwamba madhali kaingia yule mimi siendi. Huu utakuwa ni umoja wa nzi. Sisi tunatakiwa kuwa na umoja wa nyuki. Ukitupa jiwe kwenye nzi wanatawanyika, hutomwona hata mmoja, lakini ukitupa jiwe kwenye nyuki basi utashambuliwa. Na hii ni kwenye nyuki, manake ni sifa ya waumini, lakini kwenye nzi ni sifa ya wanafiki. Hiyo ndio picha ilivyo ukisoma vizuri. Kwa maana hii mimi binafsi natoa shukurani za dhati kwa viongozi wetu, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa adha na karaha wanazozipata kwenye misafara hii, lakini ipo katika mizani ya malipo, na Mwenyezi Mungu atawalipa na athibitishe jambo hili lije kusimama. Sisi tunaonekana ni wachache hapa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni wengi, kwa sababu Mungu anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabili, ukiwatii wengi katika ardhi watakupoteza. Mara nyingi wachache ndio wanakuja kutengeneza kitu kikubwa na manufaa yanapatikana. Mtume alifanikiwa kwa sababu ya kuwa wamoja, ndio akafanikiwa, akaweza kuifanya dola ya Kiislamu ikasimama. Na sisi pia madhali tumeanza sasa, tushikamane barabara, ifike hatua sasa yale ambayo aliyazungumza Bwana Mwenyikombo hapo yasiwepo. Mtu leo hii umwambie asisome kitu fulani awe hivi. Ukizungumza tauhidi, soma tauhidi. Tauhidi inazungumzia inna fi khalqi samawati wal ardi, si mambo ya anga haya. Kama ni mambo ya anga, kama hulijui anga lenyewe, utakomaa vipi? Utaelewa vipi? Unaposema falyanzuri linsanu mimma khuliqa, si biology hiyo. Sasa anayesoma biology ataijua Qur'ani vizuri zaidi. Sasa matokeo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie na yewe katika mizani ya malipo, na jambo hili kwa nia ililivyo lifike hatua liweze kufanikiwa.